Watekaji 15 wameenda ugaibuni, wanamfuatilia kakake na Polepole. Watekaji wauaji 15 na wanaongozwa, ambaye anawaongoza anajiita ni mwanamke, anayewaongoza ni mwanamke, anajiita Sega Igenge. Sega Igenge huyo ni mwanamke anayeongoza ili genge la watu 15 wameenda ugaibuni kumfuatilia kakake na Polepole, kumteka ama kumzuru ndugu wa Tanganyika. Sasa basi, ili kundi la watu 15 wengine wako Sweden, wako Sweden ubarozi pale, wameenda wako Sweden pale ubarozi, lakini ugaibuni wengine leo asubuhi, mnajua hapo ugaibuni mmekutana na kakake na Polepole uso kwa uso, mmekimbia. Kama nyie sio watu wabaya, mmekutana naye uso kwa uso, mmekimbia. Jana mmekutana naye mmekimbia, leo mmekutana naye mmekimbia, mkiwa chini ya huyu mwanamke ambaye anajiita Sega Igenge. Sega Igenge, wewe manake ni genge. Ili ni jina feki na sio jina lako original. Sasa ngoja nikwambie wewe unayejiita Sega Igenge, wewe si ni mwanamke? Kuna jina la mwanamke anaitwa Sega Igenge? Sega Igenge maana yake huku mwisho ni maana yake ni genge la wahuni. Mmekutana na leo na kakake na Polepole asubuhi mmekimbia. Na nyie mliokimbilia Sweden ubarozi, mko pale Sweden, mko 15 wote jumla, mtajulikana na nitawaanika wote kwa mujibu wangu wa sheria. Nawajua na mnafuatilia watu ambao najua kama kuna mtu gani yuko karibu naye ili aweze kuwapa information zake. Ngozeni waambeni huko ugaibuni, taarifa zenu zimeshapelekwa polisi. Mmeingia huko Ulaya kwa kigezo cha kujifanya ni watalii. Toka lini Mtanzania akawa mtalii Ulaya? Toka lini? Hizo pesa mnazopewa za kisenge mnataka kuwazuru Watanganyika. Ndugu zanguni, Polepole mnaye ndugu yetu mmemweka huko Kigamboni na bado mmejipeleka ugaibuni kumfuatilia kaka yake. Nyie machizi mko 15. Sasa basi nitawaleta wote kwa mujibu wa sheria. Ngoja bado nawafuatilia. Mziki wangu mnaujua, kenge weusi nyie. Mnamfuatilia kakake na Polepole ili weje? Na mbona leo asubuhi mmekutana naye uso kwa uso mmekimbia? Mmekutana naye uso kwa uso ugaibuni mmekimbia.